Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tuna ibada ya kumaliza wiki kwa jina la Yesu na kuanza wiki nyingine tena kwa jina la Yesu. Kwa maana neno la Mungu linatuambia lolote tunalolifanya kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, tuyafanye yote kwa jina la Yesu Kristo, tukimtukuza Mungu Baba katika yeye, katika Kristo Yesu. Ibada hii tutamshukuru Mungu kwa kuwa tulipopita ni mkono wake umetufikisha hapa tulipo. Tumemaliza wiki hii. Amen. Na nia pia ya ibada hii, malengo ya ibada hii ni kwamba tumetambua ya kwamba hatuwezi hata hatua moja kusogea bila mkono wa Mungu kutusogeza. Kwa hiyo tunakabidhi wiki yetu, hatua zetu katika mikono ya Mungu Baba aliye hai. Ninakukaribisha sana katika ibada hii kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na wa upendo. Ninayesema nawe ni Mama L wa Jesus is the Way. Ninaomba imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia katika wiki hii unasema ya kwamba, au katika siku hii ya leo unasema ya kwamba, lililo gumu kwako wewe mwanadamu sio gumu kwa Mungu. Kwa hiyo mlima ulio mkubwa kwako kwa Mungu bado ni tambarare. Amen. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Hakuna Mungu kama wewe, uliyekuwapo, uliopo na utakayekuwapo. Wewe ndiwe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Ni nani Mungu kama wewe? Hakuna. Juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi, wote wanajua ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine zaidi yako, na baada yako hakutakuwa na Mungu mwingine. Uliye mwanzo, uliye mwisho ni wewe Bwana. Uliye Alfa na Omega ni wewe. Baba, asante kwa kutupa tena nafasi hii ya upendeleo na ya neema yako ulio mkuu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu mwenye kutuongoza katika yote na kutushauri na macho yake akitutazama. Baba, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumekusanyika jinsi tulivyo. Baba, tunakusihi ututazame kwa jicho la damu yako takatifu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tuzidi kupata kibali machoni pako. Asante Bwana Yesu, nimesimama katika nafasi hii kama mtumishi wako Bwana, mtumwa wako Bwana Yesu, katika nafasi hii kwa ajili ya utukufu wako, kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa neema ya Mungu iliyonisimamisha katika nafasi hii. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako lote, watoto wako, wateule wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Asante Baba kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, binti huyu, kijana huyu, watoto hawa, wazee hawa. E Mungu Baba, ninasema asante kwa kuwa unawapenda upeo watoto wako, unawapenda upeo kanisa lako. Nami Baba ninalibeba kanisa lako, ninawabeba watoto wako hawa Bwana. Ninaingia katika kiti chako cha rehema na neema, naingia na damu ya Yesu, naingia nikiwa nimelibeba kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, nakusihi rehema zako na neema yako Bwana Yesu juu yangu na juu ya madhabahu hii Bwana, Mfalme wa wafalme, kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe. Ninaomba Baba unisamehe nilipokosa, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Nahitaji rehema zako Bwana. Naomba damu yako inisafishe. Safisha madhabahu hii Bwana, safisha watumishi wako, safisha Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami ninazama katika kijito cha utakaso, ni damu ya Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, Ukapite kama nguvu ya utakaso sasa kwa utukufu wa Mungu Baba. Pita na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kunisamehe, kwa ajili ya jina lako umenisamehe, kwa ajili ya jina lako Baba umenisamehe, kwa ajili yako mwenyewe. Nami Baba sasa ninatubu kwa ajili ya watoto wako wote, wateule wako Bwana, kanisa lako Baba, kizazi hiki Bwana. E Mungu, ninaomba rehema zako juu ya kila kabila na lugha na jamaa na taifa, juu ya mwili wako Kristo, watoto wako. Si wewe Baba uliyesema katika neno lako unawajua walio wako. Basi Baba nakusihi ukamsamehe mama huyu, ukamsamehe baba huyu, ukamsamehe kijana huyu, ukamsamehe binti huyu, ukawasamehe Baba, ukawasamehe watoto hawa na wazee hawa, samehe wao na nyumba zao, samehe wao na familia zao, na damu yako Yesu ya agano jipya yenye kuondoa la kwanza na kusimamisha la pili, yenye kufuta dhambi kabisa, na Baba umesema hutakumbuka tena, ikasimame sasa. Damu yako Yesu ikawaoshe na kuwafinyanga kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tufinyange katika kulipokea neno la Mungu. Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, tenda kazi juu ya neno hili kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu wa Bwana, lithibitishe neno hili ya kwamba ni lako na limetoka kwako, ukazidi kumtukuza Mungu Baba, Mungu Mwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu, ukazidi kumdhihirisha Kristo maishani mwetu, na neno lako hili Baba likazidi kuujenga mwili wa Kristo na kuukamilisha kwa utukufu wa Mungu Baba. Asante Baba, likasikike jina lako Bwana Yesu badala ya jina la huduma hii, badala ya jina lolote lile Bwana, badala ya jina langu lisikike jina lako. Sauti hii Bwana ikawe sauti yako Bwana. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Nami ninaachilia damu ya Yesu pande zote, ni mashariki, ni magharibi, ni kaskazini, ni kusini, ni baharini, ni nchi kavu, ni kwenye maanga yote, ni damu ya Yesu. Na popote neno hili linapopita, linapita katika agano kuu la damu ya Yesu, kwenye mamlaka kuu ya damu ya Yesu. Nguvu yoyote ya giza, mamlaka zozote za giza hazina mamlaka juu ya kusudi la Mungu aliyolikusudia juu ya ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neno lako Mungu imeandikwa linapiga mbio sana. Kwa jina la Yesu Kristo, neno la Mungu ni moto lao na ni upanga. Neno la Mungu ni kweli. Baba, likathibitike neno lako Bwana, likaponye, likainue, likawishe, likajenge. Neno lako likafufue kazi yako na kusudi lako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa maana upo kulithibitisha neno hili kwa ishara na maajabu na miujiza ambazo Baba umeahidi katika neno lako. Hakika wewe Mungu ni Mungu, si mwanadamu hata useme uongo. Asante kwa maana uko pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wako mpaka ukamilifu wote. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu lihimidiwe. Ufalme wako Mungu uje hapa duniani kama uko mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Baba, itayarishe mioyo yetu kulipokea neno lako Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo, endelea kufinyanga mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu, katika utakatifu wako na msamaha wa damu yako takatifu. Asante Bwana, katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Somo lililo gumu kwako wewe mwanadamu, leo hii ujue ya kwamba sio gumu kwa Mungu. Mtoto wa Mungu unisikilize. Mlima ulio mkubwa kwako, kwa Mungu bado mlima huo ni tambarare. Amen. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Zakaria 8 ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, Zakaria 8:6-8, Bwana wa majeshi asema hivi, huyu ni Mungu anasema, ingawa hili neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Nitarudia tena. Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Wapendwa, hivi ndivyo Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo, aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyekuumba wewe mpaka leo ukamili, uko hivyo jinsi ulivyo, anakuuliza hivi kwamba hayo unayoyaona magumu kwenye macho yako, unategemea hata kwenye macho yake ni magumu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Afu imewekwa alama ya kiulizo. Kwa maana hiyo anatuuliza sisi wanadamu kwamba hayo yaliyo ambayo sisi tunayaona ni magumu kwenye macho yetu, je, tunategemea haya mambo ni magumu pia kwa Mungu? Tumeelewana mpaka hapo eh? Halafu Mungu anaendelea kusema ya kwamba tazama, nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi, nami nitawaleta, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao katika kweli na katika haki. Mungu amekukusudia kukuokoa. Inawezekana unapita kwenye magumu, ni moja ya mapito katika safari hii ya duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini habari njema ni kwamba Mungu aliyekuumba amekukusudia kukuokoa. Anatuambia ya kwamba tazama, nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi. Kwa haijalishi uko kona gani, maadamu neno hili linakufikia, wokovu wa Mungu umeingia nyumbani kwako. Wokovu wa Mungu unaingia kwenye moyo wako, kwenye hatua za maisha yako, kwenye hatima ya maisha yako. Alafu anasema nami nitawaleta, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao katika kweli na katika haki. Nitafafanua hapa. Anatuambia ya kwamba wokovu wa watu wake una yeye. Kwa hiyo wokovu wa maisha yako una Mungu, sio mwanadamu. Yaani aokoaye ni yeye Mungu, naye atatuokoa watu wake, na yeye mwenyewe ndiye anasema atafanyika kuwa Mungu wetu katika kweli. Ana maana gani anaposema katika kweli? Kumbuka kweli ni neno la Mungu. Na pia anasema atafanyika Mungu wetu katika haki. Ana maana gani anaposema haki? Kumbuka neno la Mungu linatuambia haki ya Mungu kwa wanadamu inapatikana kwa njia ya imani katika damu ya Yesu. Kwa hiyo Mungu Baba anadhihirika kama Mungu aokoaye kwetu sisi wanadamu kwa neno lake na kwa damu ya Yesu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Hii yote wapendwa, Mungu anatukumbusha kwamba ametukusudia kutuokoa sisi wanadamu, na hakuna jambo lolote gumu la kumshinda yeye Mungu. Hakuna situation yoyote ngumu ya kumshinda yeye Mungu, na kila aaminie aseme amina. Sikiliza wewe usikiae na wewe usomae ujumbe huu, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo amekukusudia kukuokoa na kukushindia hayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 32 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, ndipo neno la Bwana likanijia na kusema. Hebu wote tusome hapa. Ndipo neno la Bwana likanijia na kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Leo hii mpendwa, iingie akilini mwako mtoto wa Mungu, na iingie kwenye moyo wako leo. Hakuna neno gumu lolote asiloliweza Mungu, lisilowezekana kwake Mungu. Na kwa neno hili niko hapa kukuambia amini tu.
Alimwambia Musa mtumishi wake, na ndivyo anavyoniambia mimi leo hii ya kwamba waambie waangalie mbele, kwa kuwa hao Wamisri unaowaona hautawaona tena milele. Katika jina la Yesu, angalia mbele, manake mtazame yeye, utazame msalaba wa Yesu, angalia mbele kwa ushindi wa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Iingie akilini mwako, hakuna neno gumu lolote la kukushinda, la kumshinda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa sababu Mungu anakushindia na wewe, hakuna gumu lolote litakalo kufunika. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakuthibitishia hili, bado nitaendelea kukuthibitishia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zakaria 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Na ikiwa kuna yoyote ana mashaka juu ya neno la Mungu analokuahidi leo hii, hayo mashaka ninayaondoa kwa jina la Yesu. Amini. Neno la Mungu linasema amini, utauona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zakaria 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Sikiliza kwa makini. Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Ni nani wewe, ewe mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare. Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Sikiliza, Mungu anasema hivi. Inawezekana una sita sita, unadhani labda ni kwa uwezo au kwa nguvu zako au kwa chochote kile. Anasema si kwa uwezo wala kwa nguvu. Yaani hapa ndipo wokovu wa Mungu unapita fahamu za mwanadamu, kwa sababu kwa akili za kiwanadamu sisi tunategemea wakati wa vita, yani ule yani kuna nguvu fulani, kuna uwezo fulani wa magari, wa mafarasi, wa mapanza yale. Umeona? Sasa Mungu anasema hivi, yeye wokovu wake uko tofauti kabisa. Na ndio maana huwezi kuupima wokovu wa Mungu. Hakuna jambo katika maisha yako ambalo Mungu hawezi kulifanya. Hakuna mlima katika maisha yako ambao Mungu hawezi kuuondoa. Na ndio maana neno la Mungu linasema, Yesu anatuambia kwamba na kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Hapa tayari ameshatuacha katika akili za kiwanadamu, si ndio wapendwa? Yaani katuacha kabisa. Anasema si kwa nguvu wala kwa uwezo, anasema bali ni kwa Roho yangu, yani ni kwa Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye amebeba nguvu za Mungu, na ndio maana neno la Mungu linasema Roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anatufufua na sisi, anafufua mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, anafufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo kuna nguvu ndani ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana, na kila aaminie aseme amina. Anasema Bwana ya kwamba si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Huyu ndiye Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katikati ya vita vyako anakuambia hili neno. Ni nani wewe, ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Sasa toa jina la Zerubabeli, weka jina lako hapo. Alafu huo mlima huo Mungu anauambia, ni nani ewe mlima mkubwa? Sema mkubwa. Na neno la Mungu linaposema mkubwa ni mkubwa kweli. Mlima ni majaribu makubwa mbele ya Mama El, na wewe weka jina lako hapo. Alafu Mungu anasema hivi, utakuwa nchi tambarare. Kumbuka tulipotoka.
Mlima ulio mkubwa kwako, kwa Mungu bado ni tambarare. Anasema huo mlima utakuwa tambarare, hilo jaribu litasawazishika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu anasema naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Oh, haleluya. Nimekwambia toa jina la Zerubabeli, weka jina lako. Ni nani ewe mlima mkubwa mbele ya, weka jina lako. Alafu Mungu anasema ewe mlima utakuwa nchi tambarare. Alafu anasema si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo imepita fahamu zetu hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku zote kumbuka, mlima wowote unaoona mkubwa kwa Mungu bado ni tambarare. Yaani hata yale unayoyaona makubwa mbele za Mungu, kumbuka siku zote kila kitu kwa Mungu ni kidogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ikiwa amesema katika neno lake, mataifa yote hata yakijikusanya, yaani yeye katika mbele za macho yake anayaona ni kama tone la maji katika ndoo. Tone la maji katika ndoo, ndivyo Mungu anayaona mataifa yote hayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa uwezo wa Mungu umepita fahamu zetu. Amini neno la Mungu uone wokovu wa Bwana. Anasema si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wake Mtakatifu. Huo mlima, hilo jaribu lako linayeyuka leo hii katika jina la Yesu. Alafu anasema ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye jiwe kuu. Anasema pale katika neno lake, naye atalileta lile jiwe kuu la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema, neema ilikalie. Hapa anaongelea habari za Yesu Kristo aliyeibeba hii neema. Ni jiwe kuu. Neno la Mungu linatuambia lile jiwe kuu la pembeni limekuwa jiwe kuu la wokovu, lakini kwa wengine ni jiwe linalokwaza, lakini kwetu sisi ni jiwe liokoalo. Huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa neno la Mungu linasema halafu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiwe jiwe kuu, atakaa juu ya hilo jaribu, na ndipo kwenye maisha yako kutasikika vigelegele vya neema, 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 neema. Haleluya! Hakutakuwa tena na huzuni, mtoto wa Mungu. Hakutakuwa tena na vilio, mtoto wa Mungu. Oh, Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivi ni vigelegele vya upendeleo wa Mungu kwa watu wake. Yaani huu ni upendeleo wa Mungu, ni vigelegele vya neema ambao hao watu wake pamoja na milima na majaribu makubwa wamemruhusu Yesu aliye jiwe kuu lenye vigelegele vya neema na neema na neema aingie kwenye maisha yao na kufanya makao. Kwa hiyo wewe ambaye umemruhusu huyu Kristo Yesu aingie kwenye maisha yako afanye makao, hakika haijalishi unapitia hali gani, hakika vitasikika vigelegele vya neema, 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 vigelegele vya shangwe, vya upendeleo wa shangwe. Na huu upendeleo sio upendeleo wa wanadamu, sio upendeleo wa ndugu, sio upendeleo wa mabosi wa kazini. Huu ni upendeleo wa Mungu kwa mwanadamu, ambapo kibali cha Mungu kinakuwa juu yako. Unayavuka yote kwa msaada wake. Hata aliyekuwa mgumu katika kunyoosha mkono wake kusema akupe mkono wa shirika kukusaidia, Mungu anakwenda kumgusa yeye. Wewe unakuwa uhangaiki na wanadamu, wewe unakaza kwa Mungu, Mungu anashughulika na hayo. Si ndivyo alivyosema, utafuteni kwanza ufalme wangu, asema Bwana, na haki yangu, asema Bwana, yaani ukamilifu wake, neno lake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitamaliza kusoma na neno la Mungu la Isaya 55 mstari wa 12 na wa 13 ili uelewe zaidi. Neno la Mungu linatuambia, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Yaani jaribu linatoa nyimbo. Alafu neno la Mungu linasema, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea mshunabali, na badala ya mibiligi itamea mihadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Yaani hakuna atakayeweza kuzuia zile baraka zako ambazo Mungu amekukusudia, ule wokovu wa Mungu. Sikiliza, anasema mbele yako milima na vilima vitatoa nyimbo. Wapendwa, hapa ndipo walipokusudia aibu na uchi kwenye maisha yako, wanashangaa heshima inainuka. Katikati ya jaribu, Mungu anageuza jaribu kuwa ushuhuda. Mungu anageuza mlima kuwa ushuhuda, upate kutoa nyimbo. Mungu anageuza laana kuwa baraka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa ndipo wakati Goliati kwa wengine ni kikwazo, lakini kwa Daudi ni promotion. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anakwenda kuwafanya magoliati wako kuwa promotion. Wamejipanga, lakini vikao vyao ni vya kukupromoti wewe. Kwa wengine magoliati ni vikwazo na vilio, lakini kwa wewe uliyemruhusu Yesu Kristo aingie kwenye maisha yako, afanye makao, aliye jiwe kuu, amesema atakaa juu ya huo mlima. Kwa nguvu zake na uweza wake, kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu, nguvu za Mungu. Kumbuka Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Amen. Alafu akikaa hapo katika situation yoyote unayopitia, kuna kutasikika vigelegele vya neema, neema, neema. Ni upendeleo wa Mungu juu yako wewe mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na si kwa nguvu zako wala kwa uweza wako, bali ni kwa nguvu zake yeye aliyekushindia msalabani. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ni kwa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hili ndilo neno la Bwana. Likuinue, lizidi kukujenga, lizidi kukukamilisha katika nafasi ambayo Mungu amekukusudia katika mwili wa Kristo kwa utukufu wa Bwana. Nami ninatamka, amen, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Roho Mtakatifu ananiambia kabla sijatamka haya, Mungu anatoa nafasi kwa wewe ambaye bado hujamkaribisha Yesu kwenye maisha yako, au wewe ambaye ulimwacha Yesu. Usimwache Yesu. Duniani hakuna jipya chini ya jua. Yesu ndiye uzima, ndiye kweli. Amen. Kwa wewe ambaye hujampokea Yesu kwenye maisha yako, ukamfungulia mlango, kumbuka vigelegele vya neema amebeba huyu aliye jiwe kuu. Amen. Kwa hiyo anakupa nafasi hii leo hii, anasema njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, na mimi Yesu nitawapumzisha, asema Bwana. Alafu anasema na kila aaminie hata aibika milele. Daudi anasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Mwenye haki ni nani? Ni yule aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Tunahesabiwa haki bure, neno la Mungu linasema, kwa njia ya imani katika damu ya Yesu. Wewe unayechukua uamuzi huu hautaachwa. Mungu hawezi kukuacha, asema Bwana, anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe, na wala sitoacha adui amnyang'anye kwenye mikono yangu. Hivi ndivyo anavyosema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Upo tayari? Kama upo tayari, omba na mimi maombi haya. Fungua kinywa chako, umeamini, unakiri, unapata wokovu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako leo, nimelisikia neno lako, ninakuamini ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai, na umekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Bwana Yesu, ninakuja kwako na mizigo yangu yote ya dhambi imenilemea. Ninakutwika wewe Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
na uovu wangu wote na uovu wa wazazi wangu na mabibi na mababu zangu, vizazi vya sasa na 400 vilivyopita. Na kuomba Bwana Yesu, damu yako takatifu ya Agano Jipya inisafishe sasa, inioshe sasa, initakase sasa, initenge kwa ajili ya kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Ingia sasa kwa Roho wako Mtakatifu, unibatize kwa Roho wako Mtakatifu, unijaze kwa Roho wako Mtakatifu, unisaidie siku zote nikuishie wewe katika jina la Yesu na kulitimiza kusudi la Mungu Baba aliye hai. Kwa Roho wako Mtakatifu unisaidie nikuishie wewe siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Shika kwenye moyo wako na kwenda kukuombea sasa. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mbegu hii, kwa maana Bwana umeizaa mwenyewe kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa kila aliyesema ndiyo kwako na kufungua moyo wake, kwa kuwa Baba ni ahadi yako, hutamtupa nje kamwe, wala hutoacha shetani awanyang'anye kwenye mikono yako, kwa kuwa uweza na nguvu una wewe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa Roho wako Mtakatifu na malaika zako wa mavuno kwa ajili ya utukufu wako. Sifa zote na utukufu na heshima ninakurudishia we Bwana. Baba, nimelisema neno lako kama ulivyoniagiza kulisema kwa ajili ya utukufu wako sawasawa na mapenzi yako. Nami Baba, sawasawa na neno hili lililo hai, neno la Mungu lenye uhai mkuu, ninawatamkia watoto wako sasa haya. Kwa jina la Yesu Kristo ninakutamkia katikati ya kila mlima na vilima unavyopitia, ukauone ukuu na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Vikasikike vigelegele vya neema, neema, neema katika jina la Yesu. Sema amen. Ninakutamkia kwa jina kuu la Yesu Kristo, katika mazingira yaliyoshindikana kwa mwanadamu, mazingira yoyote unayopitia, hapo hapo katikati ya hayo mazingira ukatoke ushuhuda ulio mkuu katika jina la Yesu, kama ilivyokuwa juu ya Daudi kwa Goliati, ulitoka ushuhuda na kuinuliwa na kuheshimika, na ikawe kwako na zaidi, wewe mtoto wa Mungu uliye hai, uliokombolewa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Na jambo hili likampatie Bwana Yesu jina, likawe ishara ya milele isiyokatiliwa mbali, katika jina kuu la Bwana Yesu. Sema amen. Amen. Nitakwenda kuomba sasa. Tunakwenda kumshukuru Mungu, tumemaliza wiki na tunakwenda kuanza wiki nyingine kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, hatuchoki kuja mbele zako. Tunaendelea Bwana kusema asante. Asante kwa uhai tulio nao. Asante Baba, umetulinda wiki nzima, umetulinda siku zote za maisha yetu, umetulinda kabla hata mimba zetu hazikutungwa kwenye matumbo ya mama zetu, ulitujua, ukatuweka Bwana, ukahifadhi mimba zetu. Hata adui alipojaribu kukatisha uhai wetu, Baba hukuruhusu hilo, kwa kuwa sisi ni watoto wako tunaopendwa sana mbele za uso wa macho yako. Tuna thamani kubwa mbele za uso wa macho yako. Asante Baba kwa kututhamini hata pale tulipojidharau sisi wenyewe, lakini Mungu ulitukumbusha kwamba tuna thamani machoni pako. O Baba, asante kwa uhai wa kila mmoja. Asante kwa uhai wa watoto wako wa Bwana. Asante kwa neema ya neno lako Baba. Asante, umewalinda na hatari zote za mwilini na za rohoni. Umewakinga na mabaya yote.
Umewaokoa Baba kwa wokovu ulio mkuu. Baba, hata tumepata tena nafasi ya kukusanyika tena pamoja kwa ajili ya utukufu wako Baba, tunasema asante. Tunaimaliza wiki hii kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na tunaianza wiki nyingine kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sisi na ndugu zetu na uzao wetu na watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo na kila kitu tulicho nacho Bwana Yesu, tunaachilia damu yako takatifu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninawakabidhi watoto wako hawa katika mikono yako yenye nguvu. Damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya izidi kuwatakasa na kuwatenga na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Miguu yao Bwana isijikwae katika jiwe, kwa kuwa ipo damu yako, malaika zako wamewatangulia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kujaa kwenye maisha yetu kama nguvu ya Mungu yenye kutuokoa na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Liguse kanisa lako Bwana, liokoe kanisa lako Bwana. Baba, tazama watoto wako wameacha shughuli zao wa kulisikia neno lako Baba, asiwepo wa kutoka bure. Asante Bwana kwa kuwa Baba umewajenga, umewawisha, umewainua, na ile milima Bwana Yesu ni wewe umekaa juu ya hiyo milima yao. Sasa vinakwenda kusikika vigelegele vya neema, neema, neema kwa jina la Yesu Kristo, na wote wataona na kuogopa na kutambua ya kwamba ni mkono wa Mungu umewaokoa, ni uweza wako Mungu umewaokoa, ni kwa Roho wako Mtakatifu Bwana, si kwa upanga wetu, si kwa ujuzi wetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Mungu katika jina la Yesu. Si kwa silaha, si kwa silaha wala upinde, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Yesu, ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu, nalifunika kanisa la Bwana kwa damu ya Yesu. Ninaendelea kulikabidhi kwenye mikono yako Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu lifinyange na kila mmoja akakae kwenye nafasi ambayo Baba umemkusudia kwa jina la Yesu Kristo, akalitimize kusudi lako. Ninafufua kusudi la Mungu juu ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Tembea sasa katika hatua za Bwana, uongozwe na Roho wake Mtakatifu. Baba, nasema asante, natamka kwa jina la Yesu utakaso wa damu ya Yesu, nikiachilia damu ya Yesu juu ya Jumatatu yako, juu ya Jumanne yako, juu ya Jumatano yako, juu ya Alhamisi yako, juu ya Ijumaa yako, juu ya Jumamosi yako, juu ya Jumapili yako, malango yote ya siku na mwezi na mwaka huu ninaachilia damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Malango ya masaa yako ninayamwagia damu ya Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ingia na nguvu zako, tawala we Bwana, adui asitawale katika jina la Yesu, asipate nafasi Baba, katika jina la Yesu. Malango ya muda wa watoto wako Bwana, malango yetu Baba yakawe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kuujenga ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninakataa roho za vilio, roho za ajali juu yako, ninazikataa, ninapinga hizo roho za ajali zilizojipanga juu ya kanisa la Bwana kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninatangua mashauri yote ya giza yaliyopangwa kuzimu, yaliyopangwa kaskazini, mashariki, magharibi, yaliyopangwa kusini, yaliyopangwa juu, yaliyopangwa chini, yaliyopangwa baharini, nchi kavu. Ninafuta hayo mashauri ya mapepo kwa damu ya Yesu. Maneno yote mabaya uliotamkiwa ninayafuta kwa damu ya Yesu, hayatasimama kwenye njia yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakunyanyua kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Ninamwagia hatua zako damu ya Yesu. Tembea katika jina la Yesu, katika ushindi wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, zaidi ya yote, ingia kwenye kila eneo la maisha yetu, ndani ya vilindi vya mioyo yetu, weka roho ya kumcha Mungu, roho ya kulitii neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, tusukume katika kumcha Mungu kwa utukufu wa Mungu Baba. Asante Bwana, damu ya Yesu Kristo itutenge na dhambi zote za mawazo, maneno, matendo katika jina la Yesu. Tunayashinda yote kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, na kwa neno la ushuhuda wetu katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme neno hili, tunayashinda yote kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu na kwa neno la ushuhuda wetu katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa imekuwa kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu, kwa utukufu wa Mungu Baba aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na wiki ya amani, furaha, tembea na Bwana katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote ukakumbuke haya aliyokuambia kwamba hakuna gumu la kumshinda yeye. Yote yaliyo makubwa kwako, kwake ni madogo. Kwa hiyo kabidhi yote katika mikono ya Mungu Baba aliye hai. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike, songa mbele katika jina la Yesu. Amen.